Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilma wa faqihna fi ddin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, na kama alivyosema Umar ibn Abdul Aziz, ma wadidtu anna ashaba rasulillahi lam yakhtalifu inna ikhtilafahum rahma. Umar ibn Abdul Aziz anatuambia ma wadidtu anna ashaba rasulillahi lam yakhtalifu, sikufurahi kwamba lau ningesikia kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakutofautiana. Inna ikhtilafahum rahma, hakika kule kutofautiana kwao ni rahma. Ni rehma vipi? Ni rehma kwa sababu uko na uhuru wa kutegua rai ya kwanza au ya pili ama ya tatu. Hiyo ndio rahma iliyoko. Kwa hivyo leo insha Allah tutazungumzia masala ya kuandama kwa mwezi, ambao ni masala yanayohusiana na masala ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa twausubiri kwa hamu, ambao ni mwezi wenye baraka, mwezi wenye rehma, mwezi ambao kwamba una masomo mingi ndani yake ambayo ya kujenga imani ya mwanadamu. Mada yetu ya leo insha Allah tutazungumzia masala, je, ni watu wangapi ama ni idadi ya watu wangapi wanatakiwa watuletee habari ya mwezi? Ni mmoja, ni wawili, ni watatu? Tutawasikiza wanavyoni wetu, na kama tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tuwaulizeni wanavyoni ikiwa hamujui, na sisi twawauliza wanavyoni, twapata ndani yake kuna rai nne kutoka kwa wanavyoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Imam Malik radhiallahu anhu. Imam Malik yeye asema la yajuzu an yusam wala yuftir biaqalli min shahadati rajulaini adlaini. Imam Malik yeye asema la yajuzu, haifai kufungwe ama kufuturiwe kwa ushuhuda min aqalli bishahadati rajulaini adlaini, kwa uchache wenye kushuhudilia mwezi wawe ni watu wawili, uchache wawe ni watu wawili. Yani Imam Malik asema hatufai tufunge ikiwa watakaotuletea habari ya mwezi sio wachache ya wawili, yani kwa uchache wawe ni watu wawili, lakini asiwe mtu mmoja, iwe ni mwezi wa Ramadhan ama uwe ni mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo idadi anayosema Imam Malik ya watu ambao kwamba wanaofaa kutuletea habari kwamba mwezi umeandama, uwe ni wa Ramadhani ama uwe ni wa Shawwal, hao watu wawe wasipungue wawili. Hii ni rai ya nani? Ni rai ya Imam Malik. Tumuulizeni Imam Malik, hawa watu wawili umewatoa wapi? Ama dalili yako ni nini ya Imam Malik? Imam Malik yajibu yasema, dalili yangu ni hadithi akhrajahu Abu Daud an Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab, asema kwamba huyo Abdurrahman alikaa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kulluhum haddathuni, na wote wakanihadithia mimi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshikie yeye, qala, yasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi.
Fa in ghumma alaikum fa atimmu 30, ikiwa kutakuwa kuna mawingu siku hiyo basi timizeni siku ya 30. Wa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Hapa ndiyo dalili aliyoitukua Imamu Shafi'i, Imam Malik, mpaka akatwambia kwamba shahidi ni lazima wawe watu wawili ambao kwamba wataleta habari kwamba wameshuhudilia mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa hadithi asema wa in shahida shahidani, na watakaposhuhudilia mashahidi wawili kuandama kwa mwezi, fasumu, fungeni, wa aftiru, na kuleni. Yani ikiwa ni mwezi wa Ramadhani fungeni, ikiwa ni mwezi wa Shawwal fungueni, lakini kwa sababu nani? Shahidi wawili. Kwa hivyo Imam Malik hii ndio dalili yake, ndio akasema kwamba ni lazima wenye kuona mwezi wawe ni watu wawili, wenye kuleta habari kwamba wameona mwezi wasipungue zaidi ya watu wawili. Hii ni rai ya Imam Malik. Na kabla yake yeye baadhi ya tabiina kama kina Al-Hasan wao wasema, hii ndio kauli yao kwamba lazima kuwe wenye kuona mwezi wawe ni watu wawili, iwe ni mwezi wa Shawwal ama ni mwezi wa kuingia Ramadhan, ambayo iko kwenye Musannaf Abdurrazzaq, mmoja katika tabiina Al-Hasan, yeye ni kauli yake hii. Rai ya pili ni rai ya Imamu Shafi'i kutoka kwa riwaya ya Abu Ibrahim Al-Muzani. Abu Ibrahim Al-Muzani huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Imamu Shafi'i wakubwa. Abu Ibrahim Al-Muzani alikufa mwaka wa 264 min al-Hijra na ni Masri na ni katika wanafunzi wa Imamu Shafi'i wakati alipokuja Masri. Imamu Shafi'i mwanzo alikuwa Baghdad, akaasis madhhab kule, kisha baadaye akagura akaja Masri, na alipokuja Masri nao akaasis madhhab jadid. Kwa hivyo alipokuwa Baghdad alikuwa na madhhab, na alipokuja Masri naye akawa na madhhab, na Abu Ibrahimu al-Muzani ni mmoja katika wanafunzi wake wakubwa. Kwa hivyo asema kwamba Imamu Shafi'i katika masala kama haya ametofautisha baina ya mwezi wa Ramadhani na muandamo wa mwezi wa Shawwal. Ama mwezi wa Ramadhani, Imamu Shafi'i yasema yatosheleza mtu mmoja kushuhudilia na kuleta habari kwamba ameuona mwezi, mtu mmoja tu yatosheleza. Ama mwezi wa Shawwal ni lazima watu wawe ni wawili. Na tumuulize Imamu Shafi'i, hii mtu mmoja atuletee habari ya mwezi wa Ramadhani ni sawa tufunge, na kwenye watu wawili kwenye mwezi wa Shawwali watu wawe ni wawili tufungue, dalili yako umeitoa wapi? Imamu Shafi'i asema dalili yangu ni hadithi rawahu Tirmidhi an Ibn Abbas. Hadith rawahu Tirmidhi an Ibn Abbas asema kwamba kulikuja mbedwi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia absartu lhilal. Huyu mbedwi akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeuona mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, je, washuhudilia kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake? Huyu mbedwi akasema naam. Aliposema naam mbedwi kama huyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bilal, adhin fi nnasi falyasumu ghadan, watangazie watu yewe Bilali, kesho wafunge swaumu. Kwa hivyo alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta habari ya mwezi ni watu wangapi? Ni Aarabiyu, mtu mmoja. Habari ya mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa kufunga. Kwa Kwa hivyo Imamu Shafi'i aliposema kwamba ni mtu mmoja yatosheleza, dalili yake ametegemea hadithi kama hiyo ambayo kwamba ni ya Ibn Abbas. Na hadithi ya pili ambayo kwamba hadithi yenyewe rawahu Abu Daud an Ibn Umar. Ibn Umar radhiallahu anhuma aliuona mwezi wa Ramadhani, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba nimeuona mwezi, na Mtume naye akaamrisha watu ili kesho waamke na swaumu. Kwa hivyo hizi ni dalili za Imamu Shafi'i kwamba mwezi wa Ramadhani yatosheleza mtu mmoja kuleta habari. Na hapa katika hadithi mbili twaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja mbedwi alimwambia atamke shahada, lakini Ibn Umar hakumwambia kwamba atamke shahada, aliamrisha watu wawe ni wenye kufunga siku ya pili. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba lao mtu atakuwa ni maarufu, lao mtu atakuwa wamjua akhlaki yake, lao mtu atakuwa wamjua kwamba huyu ni muaminifu, atakapokuja na habari ya mwezi haina haja hata apige shahada. Ibn Umar huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, hakumwambia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mbedui kwa sababu ni mtu hamtambui, haishi na yeye, hamjui akhlaki yake. Kwa hivyo waweza mtu akaja akaleta habari ya mwezi na haina haja ya kwamba atamke shahada. Dalili ya pili ya Imamu Shafi'i kwamba amesema mwenye kuleta habari ya mwezi wa Shawwal lazima wawe ni watu wawili. Dalili yake ni hadithi ambayo kwamba rawahu Abu Daud. Hadithi yenyewe an Rib'i ibn Khirash asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo pamoja na maswahaba waliamka hali ya kuwa wamefunga kukamilisha siku 30 ya Ramadhani, wameamka na saumu. Fajaa a'rabiyani, wakaja mabedui wawili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakashuhudilia mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anna ahalla alhilalu amsi ashiyatan, kwamba mwezi uliandama jana jioni. Mabedui waja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushuhudia, a'rabiyani, mabedui wawili wakashuhudilia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwezi uliandama jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa amara an-nasa an yuftiru wa an yaghdu ila al-musalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba wale na waelekee katika mahali pa kuswaliwa swala ya Idi. Kwa hivyo hii ni dalili yake ilomfanya Imamu Shafi'i kusema kwamba mwezi wa Shawwal ni lazima watu wawili ndio watuletee habari kwamba mwezi wameuona. Rai ya tatu ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye asema lau kutakuwa kuna mawingu siku kama hiyo, basi mtu mmoja yuwatosha kuja na habari kwamba ameuona mwezi. Yaani siku hiyo kuwe kuna mawingu siku ya kuangalia mwezi, basi atakayetuletea habari awe hata kama ni mtu mmoja, hakuna wasiwasi wowote. Tena awe mume au awe mke, awe mtumwa, awe huri, hakuna wasiwasi wowote. Lakini kutakapokuwa siku hakuna mawingu, basi asema sio mmoja wala sio wawili, ni jumuiya, yani aljamu alghafir, yani watu wawe ni wengi wenye kuona huo mwezi, si mmoja wala sio wawili. Maadamu hakuna mawingu, basi habari kila mtu awe mwenye kuona mwezi kama huo. Kwa hivyo Abu Hanifa yeye yasema ikiwa kuna mawingu mtu mmoja yatosha kutuletea habari ya mwezi, na hakutofautisha baina mwezi wa Shawwal wala mwezi wa Ramadhan. Ama ikiwa hakuna mawingu, basi ni kila mmoja wetu awe ni mwenye kuuona mwezi kama huo, awe na habari ya mwezi kama huo.
Na Imamu Ahmad naye pia katika rai yake yasema kwamba mwezi hata mmoja ni sawa kuuona ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, na wote wameafikiana, yani takriban asilimia kubwa ya wanavyuoni wameafikiana kwamba mwezi wa Shawwal ni lazima habari iletwe na watu wawili. Takriba ya wanavyuoni karibia 99, asilimia 99 wamekubaliana kwamba mwezi wa Shawwal ni watu ni wawili ndio watuletee habari ya muandamo wa mwezi, isipokuwa Abu Thaur. Abu Thaur ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa Imamu Shafi'i, lakini katika madhhab qadim, wakati alipokuwa Baghdad, basi hawa walikuwa ni wanavyuoni wakubwa, wanafunzi wakubwa wa Imamu Shafi'i. Huyu ni ambaye kwamba Abu Thaur alikufa mwaka wa 240 min alhijra. Abu Thaur yeye asema hata mmoja hakuna wasiwasi ikiwa ni mwezi wa Ramadhani ama ni mwezi wa Shawwal, hakuna yoyote tofauti yoyote. Kwa hivyo atakayeleta habari ikiwa ni mwezi wa Ramadhani ameuona, sawa, watu wafunge. Ikiwa ni mwezi wa Shawwali mtu mmoja ameleta habari kwamba ameuona, watu wafungue. Kwa hivyo rai twaona ni rai nne. Rai ya kwanza Imam Malik yeye asema ni lazima habari, watakaoleta habari ya mwezi ni wawili. Imamu Shafi ametofautisha mwezi wa Ramadhani mtu mmoja yatosha, na mwezi wa Shawwali lazima ni watu wawili. Abu Hanifa yeye asema ikiwa kuna mawingu mtu mmoja yatosheleza, ama kama hakuna mawingu ni watu wengi. Na Abu Thauri yeye asema kwamba iwe mtu mmoja ameuona mwezi huo ni wa Ramadhani ama mwezi ni uwe wa Shawali, hakuna wasiwasi wowote hata kama habari italetwa na mtu mmoja. Hizi zote ulizosikia ni araa fiqhia basharia. Hizi ni rai za wanadamu ambao kwamba ni wanavyoni, na uko na haki kufuata rai yoyote katika hizi rai ambazo kwamba nimekutajia, na hawa wote uliosikia ni wanavyoni ambao kwamba almu'tabirin. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah wa antum fi ahsani hal.